Basi wapendwa wenyeji wa maeneo haya, hawa ni wageni wetu, wametoka Moshi, wamekuja kuleta neno la Mungu kwa njia ya matarumbeta. Kwa hiyo karibuni sana, msiwaogope. Hawa ni watu wa Mungu, wamekuja kuhubiri Injili kwa njia ya matarumbeta. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awajalieni. Leo hii tumezunguka kwenye maeneo yetu wakipiga tarumbeta, na kesho tutaendelea tena. Wazee wangu, naomba tusikilizane. Kesho tutaendelea kuomba baraka na neema kwenye maeneo yetu kwa kadiri ambavyo Mungu atatujalia. Kwa tunashukuru sana kwamba mmewasikiliza, wamepiga hizi nyimbo na wana nyimbo nyingi za kupiga. Wanapotembea wanaweza kupiga, wakisimama mahali wakikuta watu wanaweza kupiga, wakapiga nyimbo ambazo nyingine pengine mnafahamu na wewe unaweza kuimba, lakini nyingine wakati mwingine ni nyimbo za pambio. Kwa tunashukuru sana kwa ajili ya hawa watumishi wa Mungu. Sisi tunashukuru na Mungu aendelee kuwabariki wanapoendelea kutembea leo kwenye kijiji chetu. Naomba Mungu aendelee kuwabariki na sisi tuendelee kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuna semina pale kanisani, kwa hiyo karibuni sana kwa ajili Mungu atakavyowajalia. Naomba neema ya Mungu iwe pamoja na ninyi nyote. Ninaomba sasa wakati huo ili tuweze kuendelea kutembea na kuendelea kupiga na kufika kwenye maeneo yetu. Naomba sasa niweze kumwomba Mungu, alafu atapiga wimbo moja, tutatembea. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, ninajua kazi hii ni ya kwako. Sisi ni wanadamu tu, tuko duniani, lakini Mungu umetupa kazi hii ya pekee kupitia watumishi wako hawa ambao umewaleta kutoka Moshi, hawa wapiga tarumbeta pamoja na wale wahubiri wanaohubiri nyumba kwa nyumba. E Mungu mtakatifu, umewaleta katika nchi yetu hii ya Sahamo. E Bwana, tunaomba Mwokozi, nguvu yako na neema yako ikashuke nyumbani kwetu, ikashuke kwenye kazi zetu za mikono tunazofanya, kazi za mashamba na biashara na nyumbani kwetu. Na hapa tuko kwenye hichi kijiwe cha kwetu. E Mungu, watu wako wamejenga majengo haya, wamejenga majengo haya biashara, wanategemea wapate baraka kutoka kwako. E Mungu, ninaomba Mwokozi, na mimi natamka baraka kwenye hii ardhi, natamka baraka hata kwenye nyumba hizi za biashara maza watoto wako wamejenga na wameweka vitu katika nyumba hizi. E Mungu, ninaomba milango yote hizi za biashara ukazibariki, ukaonekane Bwana. Sauti hizi za matarumbeta ambazo tumepita katika kijiwe chetu hiki, e Mungu, ninaomba sauti ikapate kusimama katika kijiji chetu, ikalete baraka na amani. Asante, hata wageni hawa wakiondoka, sauti ya matarumbeta itabaki ikiendelea kuleta baraka katika nyumba zetu, ikiendelea kuleta baraka kwenye mashamba yetu, ikiendelea kuleta baraka kwa watoto wetu na kwa familia zetu. Bwana, tunakuomba Mwokozi, miguu ya watumishi wako hawa naomba ikalete baraka katika kijiji chetu na kwa makanisa yote, e Bwana, na kwa wazazi wote na wote. Bwana, ninaomba neema na amani yako iwe pamoja nasi Bwana. Naomba Mungu abariki na watupiga tarumbeta hawa wanapozunguka katika maeneo yetu haya yote ya kijiji cha Sahamo. Mungu, tukakuone amani yako na baraka zako Mwokozi ikaweze kutamalaki, ili tukakuone Mungu wewe peke yako ukatoshe kwa ajili ya kazi yako ambayo imekusudia Bwana. Ninajua unapokuwa unasimama wewe, unapotoa sauti wanadamu, Bwana, ninajua wewe mwenyewe utatuliza akili zetu na utatupa amani. Kutoka sasa ninaomba kupitia sauti hii ya matarumbeta ukalete amani Bwana, ukalete furaha katika maisha yetu. Bariki njia zetu, bariki kijiwe chetu hiki, bariki nyumba za watu wako, bariki wa baba wote, bariki wa mama wote na vijana wa kike na wa kiume, bariki mifugo yetu na bariki mipango yetu yote. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi Mungu atubariki.
Bariki wengi na kuomba sasa nibariki na mimi na mimi nibariki na mimi.
Na uinjilisti wetu kwa njia ya matarumbeta katika siku hizi za Pentekoste, na bado tuko katika mtaa huu wa Emanueli, na baada ya muda tunaenda katika mtaa wa Beteli. Karibuni sana wapendwa, tuendelee kumtumikia Mungu wetu kwa furaha na kwa amani. Na Mungu atubariki kwa namna ya pekee kila mmoja kwa jina lake. Amen.